Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Pasitokee mtu wa kuwadanganya kwamba serikali itagawa chakula. Huwezi ukagawa chakula ardhi ya kijani hivi. Kwa hiyo mkuu wa wilaya, nataka nikueleze hapa, sitaleta chakula hapa.
Historia ya kuzaliwa hadi kufa kwa Dr. John Pombe Magufuli. Dr. John Pombe Magufuli alizaliwa Oktoba 29 mwaka 1959 wilayani Chato mkoani Geita. Kuanzia mwaka 1967 hadi mwaka 1974 alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Chato na baadaye mwaka 1975 akaanza mafunzo ya elimu ya sekondari katika shule ya seminari Katoke mkoani Kagera na baadaye kuhamia shule ya Lake Sekondari iliyopo mkoani Mwanza na kuhitimu kidato cha 4 mwaka 1978. Mwaka 1979 hadi mwaka 1981 alipata elimu ya kidato cha 5 na 6 katika shule ya sekondari Mkwawa mkoani Iringa, na mwaka 1981 hadi mwaka 1982 akajiunga na chuo cha ualimu Mkwawa ambapo alihitimu shahada ya ualimu wa masomo ya kemia na hisabati. Kati ya mwaka 1983 hadi mwaka 1984 alijiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT Makutupora mkoani Dodoma, Makuyuni Arusha na Mpwapwa Dodoma. Mwaka 1985 hadi mwaka 1988 alipata shahada ya kwanza ya sayansi na ualimu katika masomo ya kemia na hisabati katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, yani UDSM. Mwaka 1991 hadi mwaka 1994 alitunukiwa shahada ya uzamili katika fani ya kemia katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Chuo Kikuu cha Salford cha Uingereza. Baada ya masomo yake, Dr. John Pombe Magufuli alifanya kazi katika taasisi mbalimbali ikiwemo ualimu katika shule ya sekondari Sengerema iliyopo mkoani Mwanza. Pia alikuwa mkemia mkuu katika chama cha ushirika cha Nyanza mkoani Mwanza. Ndipo mwaka 1995 Magufuli aliingia katika uwanja wa siasa na kuwa mbunge wa jimbo la Biharamulo Mashariki mkoani Kagera na kuwa naibu waziri wa Wizara ya Ujenzi, na baadaye mwaka 2000 hadi mwaka 2005 akawa waziri kamili wa Wizara ya Ujenzi. Dr. Magufuli alikuwa mbunge wa jimbo la Biharamulo Mashariki kwa vipindi vitatu, na katika msimu wa tatu wa mwaka 2005 hadi mwaka 2008 aliteuliwa kuwa waziri wa ardhi, nyumba, maendeleo na makazi. Baadaye akawa waziri wa mifugo na maendeleo ya uvuvi. Katika kipindi cha nne, Dr. Magufuli alikuwa mbunge wa jimbo jipya la Chato na akateuliwa kuwa waziri wa ujenzi, na mwaka 2015 hadi mwaka 2021 Dr. John Pombe Magufuli alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo amehudumu kwa kipindi cha muhula mmoja na miezi 6 tu. Dr. Magufuli alianza kusumbuliwa na ugonjwa wa mfumo wa umeme katika moyo wake kwa muda wa miaka 10, ambapo tarehe 6 Machi mwaka 2021 hali yake ya kiafya ilibadilika, na ndipo tarehe 17 Machi mwaka 2021 akafariki dunia. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Pumzika kwa amani, Dr. John Pombe Magufuli.
Asante kwa kutazama OSTV.